Ya kasi yapo na yanakuja. Ni mabadiliko ambayo yanategemea matumizi ya teknolojia na hususan teknolojia ya TEHAMA. Hatuwezi kuyakwepa. Lakini kwa minajili hiyo lazima skills zinazotakiwa zinahitaji watu ambao ni problem solver. Hisabati inafanya nini? Hisabati inamtengeneza mtu kuwa problem solver. Hisabati inakufanya uwe sharp. Kipindi hicho niliambiwa kwamba mimi ni wa kwanza mathematics per se katika Sub-Sahara Africa, ukiondoa South Africa. Ukiondoa South Africa. Kushinda mitihani yako ni muhimu. Bado tuko katika dunia ambayo bila kushinda mitihani huwezi uka penetrate mahali popote. Kwa hiyo mtoto wa kike, jitahidi kushinda mitihani yako.
Kwa sababu tunapeleka fursa kwa wale walionyimwa fursa, leaving no one behind. Kwa hiyo ndio kigezo chetu kikubwa cha mwanzo. Kwa hiyo mkisikia vituo vya taarifa na maarifa, kwa asilimia kubwa sisi tumefika wa kwanza maeneo ambayo wengine walikuwa wanaona kwamba hayafikiki. Lakini kuangalia vikwazo, kwa sababu wakati mwingine pia haya mapinduzi yanaweza yakaongeza pengo, yakawacha wengi nyuma. Kwa hiyo mikakati, jana mgeni wetu rasmi profesa amezungumza ni namna gani pia serikali inavyojitahidi kuhakikisha kwamba haya mapinduzi yanaenda sambamba na kuwafikia ambao hawafikiwi. Kwa mfano, alizungumzia swala la umeme wa REA kwamba umeme ni muhimu sana kwa ajili ya masuala ya teknolojia. Kwa hiyo pia serikali ina mkakati huo wa kufikisha umeme vijijini, lakini pia hata masuala ya simu, kuna mitandao ambayo sitahitaji majina hapa, ambayo pia inajitahidi sana. Ukienda vijijini mbali unakutana na mtandao huo pia na wenyewe umefika huko, lakini bado juhudi zinatakiwa za hali ya juu ili haya maendeleo ya teknolojia yasituongezee hili pengo, lakini yaweze kulipunguza ili twende wote kwa pamoja.
Lakini bado kuna changamoto kubwa ni kwa wengi hasa walioko pembezoni, ufikiwaji, yani access na affordability, gharama za kuweza kupata huduma hizi za sayansi na teknolojia pamoja na mitandao. Kwa mfano tu njia rahisi hizi za simu, mabando gharama yake ni kubwa na sio kila mtu anaweza kumudu gharama hizo. Lakini pamoja na kwamba ukiangalia kwa ujumla wake ili swala linapunguza gharama ya kupata taarifa nyingi, lakini sasa shida ni zile nyenzo zinakuwa zina gharama kubwa na zinawacha wanawake nyuma sana. Ni jambo moja kwa hizi taarifa hii mifumo kuweza kufika katika ngazi ya jamii, lakini pia ni jambo lingine kabisa kuweza kumfikia mwanamke ama mtoto wa kike haswa katika maeneo ya pembezoni ama katika ngazi ya jamii. Teknolojia nayo imerahisisha upatikanaji wa taarifa ambazo taarifa hizi zinaweza kutuwezesha kama wanawake, lakini pia kusukuma mbele kazi za harakati. Na fursa hizi ni kwa mfano hivi karibuni fursa ya kilimo ya BBT ambayo ni kwa ajili ya vijana. Fursa hii imefanywa kwa kupitia kwanza njia ya mtandao, na vijana wa kike kwa wa kiume wameweza ku apply. Lakini
Na hii imekuwa kikwazo kikubwa kwa wanawake, achilia mbali uwezo wao mdogo wa kuendesha biashara, uduni kwa maana ya mitaji, lakini pia changamoto za wao kuweza kuwa na umoja na kuanza kudai haki zao kama kundi la wanawake. Kwa hiyo Asha yuko kwenye soko, natumia huu mfano sana, na Ashura yuko upande wa pili, Rozi naye ameshika kisado cha nyanya. Hawa wanakutana kila asubuhi, wanasalimiana katika soko, lakini hakuna kitu kinachowaunganisha zaidi ya wao kuja kwenye soko na kuondoka. Kwa hiyo inapofika tatizo linazohusu yeye kama Asha, biashara yake na namna diwani ambavyo anatafsiri biashara za wanawake katika kata yake, huyu mwanamke anakosa vuguvugu la pamoja kwa sababu hana uhusiano na wanawake wengine. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kutafuta namna ambavyo tutajenga vuguvugu la pamoja.
Hata kama ni mchuuzi wa ndizi, huyu mwanamke mwingine kwenye soko ni dalali. Hawa wote watatu wawe na uwezo wa kukaa chini kutafakari kuhusu biashara zao na namna ambavyo sera na sheria mbalimbali katika majiji na miji zina athari kwenye biashara zao, lakini pia wakatengeneza vuguvugu la pamoja na kudai mabadiliko katika maeneo ya umma.